Nje ya uwanja wa KMC Complex Manispaa niko na MZEE KADEGE, fulani kubwa kweli kweli na ana vibe kweli kweli kwenda kwa wagosi wa Ndimba wana Mangushi Coastal Union, watoto wa Tanga hawa. Kadege, kwema kwanza?
Ah, namshukuru Mungu, sijambo bwana.
Mbona umechangamka sana?
Nimefurahi kwa sababu kitendo walichofanyiwa wenzao ndio wanafanywa na hawa leo. Japo najua wametumwa.
Wapi?
Ah, wametumwa. Ah, wewe vipi bwana? Ah, wametumwa. Na ndio maana hata wao wamehamia hapa kwa sababu hatujui. Ah, wametumwa kwamba ni mkawaharibie wale wasichukue ubingwa. Lakini hawataweza, ninachokwambia mimi.
Hawa wametumwa na nani?
Na wanachukua nyingi hao leo. Yaani wao wametumwa kwamba waje tuharibie sisi. Tusitangaze ubingwa mapema. Lakini nasema hivi, tunawakong'ota hawa na tunawakong'ota na wengine, tutakong'ota na wengine. Kila anayekuja mbele lazima tutangaze ubingwa mapema. Kombe lisha tuliachi.
MZEE Kadege wanasema
Nasema hivi, kama ametumwa, kama ametumwa, ametumwa, ndio maana hata wao wamehamia hapa.
kama huna uhakika kama,
Wewe unafikiri kufuata nini hapa? Wao wanafuata nini? Sasa wamekuja kutuharibia mechi.
lakini walikuwa hapa hapa wamerudi.
Kwa nini walikimbia? Sasa taarifa yako nakwambia hivi, hao waliowatuma wanakong'otwa na wao wenyewe wakifahamu mchezo hawatashinda hapa.
Kwani wakina nani wametumwa?
Si kosi na wewe wametumwa hao kwa yao.
Sio wametumwa
Kwanza taarifa yako walifikia hoteli moja hapo Sinza. Wamehamishwa mpeleko Masaki huko, wana uwezo kulipa mahoteli ya nyota 5 nyota 10 hao. Si kuna watu wanawalipia. Lakini ninachojua mimi leo hawatoki hata wafanyeje.
leo hawatoki.
Hawatoki hata wafanyeje, na anapigwa kipigo cha mbwa mwizi. Sio chini ya goli 5 au 6.
Tuheshimu mpira wa miguu kaka.
Nakwambiaje, watakaa nyuma, watazuia, lakini ndicho kipigo ndio kitazidi hapo hapo. Kipigo kiko pale pale jamani, nyinyi mbona muelewi Yanga? Yanga kubwa hivyo. Na sio lazima wacheze kina Pacome. Hata kama Tanzania kina Bakaisho wa Boy. Kina nani yule nani wa Zanzibar dogo yule wa Zanzibar yule dogo wa Zanzibar nani Sheani. Hata kama Tanzania wale bado kipigo kiko pale pale. Yanga kubwa, Yanga hajawahi kukosea.
Mechi ya Young Africans dhidi ya Coastal Union tumeshuhudia mara kadhaa head to head wanapokutana mechi inakuwa tough kweli kweli. Vipi kwa siku hii ya leo? Tutarajie yale yale kwa sababu huwa tunashuhudia magoli ya dakika za jioni.
Sisi tumejipanga kila anayekuja mbele kumkong'ota tu. Na sio kwa goli ndogo. Si unajua Yanga ikishinda goli moja mbili watu wanalalamika nchi nzima hii. Ah, kwa nini tumeshinda goli moja mbili? Yaani sisi kushinda goli moja mbili ni kosa la jinai. Sisi goli zetu kuanzia 4, 5, 6 watu ndio wanafurahi nchi nzima. Na ndio maana nawaambiaga Yanga ina mashabiki wengi hapa Tanzania. Inaposhinda Yanga kila mtu ana furaha. Kila mtu anakuwa na furaha. Lakini Yanga kama itashinda goli moja mbili au kitoa draw, kila mtu anaumwa hapa Tanzania.
Lakini MZEE Kadege, ukiangalia amefanya mabadiliko rotation kidogo kwenye benchi la ufundi, kwa maana mwalimu mkuu Pedro Gonçalves ameondoka, kibarua cha kwanza kwa Molini Abdelhamdi siku hii ya leo dhidi ya Wagosi wa Ndimba, mchezo mgumu, mchezo wa aina yake. Huwa wanatoa upinzani mkubwa wanapokutana na ninyi, pengine inaweza ikawa hasababu ya Yanga kusimamishwa ama kudondosha alama kwa namna moja au nyingine kuelekea kwenye mbio za ubingwa.
Sasa mimi mara mimi naona kucheka tu. Yanga ishindi kwa sababu ya mwalimu.
Pengine anashinda kwa sababu
Yaani mwalimu hata nikiwa mimi, hata akiwa dogo wote ukamchukua mtaani tu, atashinda tu. Wachezaji maana wachezaji bora. Injinia hajawahi kukosea hivyo. Injinia hajawahi kukosea. Leo si mnamdharau Buba yule. Lakini moto atakayeuwasha, moto atakayewasha mtamshangaa zaidi ya Okero. Mimi nakwambieni. Na mtakuja kuamini maneno yangu. Hifadhi clip hii.
Jame huyu
Huyu je Buba mnamwona oh namna gani vipi hamuelewi? Nasema hivi Yanga hajawahi kukosea, injinia hajawahi kukosea. Huyu Buba atakuja kuwasha moto, mtakuja kukimbia hapa na mtakuja kuona kwamba yaani muda tu bado hujafika, muda wake bado hujafika tu. Ngoja muda ufike.
ni swala la
Swala muda tu. Yanga hajawahi kukosea. Na ukiwa Yanga lazima ucheze vizuri kwa sababu kwanza mashabiki wake wanakupa nguvu na kila kitu. Sasa tujakosea akija mchezaji hapa akawa ajabu ajabu hapa. Eh? Na ndio maana nawaambia hivi, hata Farid Mussa kama anakwenda Simba, anakwenda kuwa star.
kwa Wagosi ukiwa na maana gani?
Mchezaji kama Farid Mussa unaona kaa benchi, Abubakar si mnamuona na magari vipi? Lakini kama anakwenda Simba huyo star. Ila kwa Yanga ndio kubwa, ndio maana mnaona kama vipi Abubakar huyo kama anakwenda, yani kwa Simba ndio anatamba kama anavyotamba Chama sasa hivi.
Kwa hiyo unamaanisha Simba wachezaji wa viwango vya chini ndio wanaocheza pale,
Ah, sasa Simba kuna mchezaji na nyinyi. Eh? Alikuja Chama hapa kashindwa, alivyoenda kwenda anang'aa sasa hivi kapiga goli sio video, kapiga sio goli gani? Kapiga labda anashangaa. Goli hilo kapiga wapi sasa, mbona 2-2?
kafunga dhidi yenu.
Sawa 2-2. Sasa tulipata viubali tukakaa tukajipanga tukaona hawa wanataka kuzalisha sisi. Na sisi tukarudisha zile goli zote mbili. Faster faster. Wanabaki wanalia, oh nyumba nyeupe, si nyumba kubwa, si nyumba ndogo, si kwa bi mdogo, si kufanyaje. Yanga ina uwezo tu, haiwezi kufungwa mara mbili na Simba hata siku hii. Kwanza hakuna timu hapa Tanzania inaweza kufunga Yanga mara mbili.
Lakini wagosi wa kaya wanasema wanaendeleza walipoishia,
Hawatuwezi tena, ndio nakwambia wanadhalilika leo.
wana Mangush.
Leo wanadhalilika hao. Ndio nimekwambia mimi kwa sababu kuna watu nyuma yao ambao wanawapa push. Sasa sisi tunapiga wale, yani hapa tunazifunga timu hizo tatu. Nikwambie mimi. Tunamfunga Coast, tunamfunga baba yao, Tunamfunga na mama yake mdogo. Timu tatu tunawafunga.
Wataje kwa majina.
Timu tatu tunazifunga. Wewe elewa hivyo, timu tatu.
Taje kwa majina. Unaniwekea fumbo sasa.
Si Simba kwanza jamani.
Na nani?
Eh? Kwani Coast watoto wa nani? Mtoto wa nyumba, si mtoto wa nyumba ndogo kutoka Simba.
Unamfunga Coast.
Namfunga Coast, namfunga Simba, namfunga Azam, namfunga Singida Big Star.
Sasa Azam na Simba wanaingiaje hapa?
Ah. Ah, si waleta gozi gozi kwamba Yanga isichukue kombe mapema. Umeona? Zimbaki mechi kama 9 10 sijui hivi.
9.
9 na tuchukue kombe mapema, zikibaki 4 tucheze kama bonanza. Watu tucheze kama bonanza ndio lengo letu. Ili mwakani tucheze kila ubingwa, tuchukue kombe la kila ubingwa. Hata kombe la kila ubingwa mwakani nakuja hapa. Injinia akasema, kashasema kabisa, GSM mwenyewe kwa mdomo wake ananiambia MZEE Kadege, kombe linakuja hapo mwakani la kila ubingwa.
Kwa kikosi hiki
Kikosi hiki kinafanya, kuna watu hapa watatupisha kidogo, watatusamee. Kuna watu watatupisha kidogo. Kuna watu wanakuja hatari, nimekwambia. Kuna wachezaji wanakuja hapa hatari. Wanakuja watu hapa wanabadilika kidogo, wanabadilisha kidogo, lakini sio sana, kidogo kama wawili watatu hivi.
Kidogo
Ili kuongeza moto. Alafu utaniambia mimi.
itakuwa balaa kweli kweli.
Nakwambia hivi ni balaa kubwa. Jamani, hivyo Yanga nyinyi mnaichezea hivyo. Yaani nyinyi mnachukuliaje Yanga nyinyi?
Ya mnajiamini sana Yanga.
Ah, Yanga sinajitosheleza. Yanga kila idara, fedha, nini, sio kila kitu chochote unachotaka kipo Yanga. Nimekwambia hivi, Okello alipokuja yule kutoka Uganda, alipofika kule Moviki kule mazoezini alishangaa. Kama kaenda oh, kama kaona kama yupo Manchester au Real Madrid vile.
Town. Ah?
Vifaa vilikuwa pale, si kuogelea, sio nini.
Umeenda mbali.
Yaani vitu vyote vilikuwa Sevilla huko Madrid ndio vipo Yanga pale Moviki. Na ndio maana mchezaji akija Yanga hataki kuondoka.
Ndio pale kwa wananchi.
Hey, wewe angalia mchezaji kwa mfano mchezaji yote kutoka nje akivunjia mkataba na Yanga, angalia kama anaondoka huyo. Atakuwa anasikitika kweli kweli.
Tuma salamu zako sasa kwa wagosi wa Ndimba. Yamesalia masaa machache tu kabla ya mchezo wenyewe.
Hao ndio nimekwambia hivi. Hao ukipigwa atakachopata hapa hawataamini.
Hamna hamna.
Nakwambia hamna hamna hapo 4. Yanga tujua kufunga mtu goli moja goli mbili sisi. Tukifunga mtu goli moja goli mbili, nchi nzima wanalalamika kwamba Yanga imekuwaje.
Na nyinyi wenyewe mnaugua.
Tumeshazoea sisi, tumeshazoea 4 5 6 7. Ndio nachukua hizo goli hapo.
Kwa hiyo mnyama hapa kaja kimkakati maalum.
Tunajua kwamba yeye kaja kaona kwamba afu anataka kujua kwamba mambo ya ajabu. Tulimwambia hilo shamba la mpunga huko, hilo shamba la mpunga usipeleke big match huko, akatubishia. Sasa mimi kaona shamba la mpunga limemshinda, anarudi hapa. Na hapa lengo lake atuharibie sisi.
Anataka kufa na nini?
Sasa tunamharibia yeye, mwache aje hapa. Hapa sio kwetu, tumeshazoea sisi hapa, sina nyumbani.
Mnamharibia kivipi?
Yes, mpangaji anakuja kupanga. Mwache aje, ataona hapo kitakachomkuta. Hapati point hapa.
Mnamharibia kivipi mzee Kadege?
Tunajua sisi.
Unaniacha njia panda, mnamharibia kivipi?
Nasema hivi, tunajua sisi ni siri yetu, sisi tunajua tufanyeje.
Lakini
Ila tutambana ndani, nje, nyuma, hawezi kupata matokeo hapa. Mpaka akimbie tena, atakimbia hapo tena.
mmeshamalizana naye. Mmeshamalizana naye home and away, mtamharibia kivipi?
Anacheza mechi zake, kwani sisi tuna mchezo sisi? Kwani ukitaka wewe adui mpate unampata vipi? Hadi mechi zake mfuatilie huko kwa anakoenda. Hivi kesho sisi tupo hapa kiwanjani.
Weka nukta MZEE Kadege.
Nakwambiaje? Sisi tunataka tutangaze kombe ubingwa, na huyo Coast japo katumwa anachukua goli 4 au 5. Kati ya 4 au 5 anapigwa hapo. Sasa masaa mawili, subiri uone.
Tukutane baada ya mchezo.
Haina tabu, haina tabu. Asante sana.